Okay, naitwa John Kalage, mkurugenzi mtendaji wa shirika la HakiElimu. Taasisi ya HakiElimu tumeamua kushirikiana na Kigoda cha Mwalimu Nyerere katika kuandaa event hii ya 11 ya Kigoda cha Mwalimu. Na kama ambavyo mmesikia katika mada ambazo zimewasilishwa jana na katika ufunguzi, event ya kipindi hiki imeangalia masuala ya umoja, masuala ya demokrasia na maendeleo, hususan ukiangalia nafasi ya dola, nafasi ya masoko, lakini nafasi ya jamii ambayo imeelimika katika kuleta maendeleo. Sasa tumekuwa na discussion nyingi zimeendelea, lakini katika siku hizi mbili, leo na kesho, tutakuwa na mjadala, sehemu ya majadiliano ambayo yatakuwepo yatafocus kwenye elimu. Na kama ambavyo mmesikia asubuhi katika hotuba yangu ya kuwakaribisha watu kwenye siku ya pili, nilijaribu kuzungumzia juu ya masuala muhimu ya elimu ambayo kwa kweli ni changamoto, na kama taifa ni lazima tuingie kwenye mjadala mpana, tujaribu kuangalia kwa namna gani tunaweza tukaboresha mfumo wetu wa elimu ili elimu yetu itusaidie kutuingiza katika uchumi wa kati ifikapo mwaka wa 2025, ambayo injini yake ni viwanda. Sasa ziko changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa, na tunafikiri kwamba majadiliano ambayo yanafanyika hapa siku ya leo na kesho, ikiwemo mada mbalimbali ambazo zinawasilishwa, zinalenga katika kuibua mjadala mzima wa namna gani tunaweza tukaimarisha mfumo wetu wa elimu ili uweze kutusaidia kukidhi mahitaji ya wakati, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kuna changamoto nyingi kwamba elimu yetu na mfumo wa utoaji wa elimu hauendani na mahitaji ya wakati. Unasikia mara nyingi wataalamu wanasema, na hata kwenye tafiti mbalimbali unasikia wanasema kwamba vyuo vyetu vinazalisha labda wataalamu ambao hawana ujuzi ambao unakidhi matakwa ya soko. Sasa tujiulize, ni ujuzi gani unatakiwa kwenye soko? Ni ujuzi gani ambao Watanzania, watoto wa Kitanzania wanapaswa wawe nao ili kuweza kukidhi mahitaji ya taifa la uchumi wa kati ambalo linaendeshwa na viwanda? Kwa hiyo haya ndio majadiliano ambayo tunategemea yatakuwepo katika siku hizi mbili ambazo tunaendelea nazo. Lakini pamoja na mada kubwa ambazo nimezungumza ambazo zilianza kuwasilishwa jana, kwa hiyo swala la elimu nalo ni sehemu ya majadiliano ambayo yanaendelea. Ni kweli kama ambavyo wadau mbalimbali wamewasilisha kwenye mada ya asubuhi ambayo ilikuwa ikiangalia juu ya masuala ya child labor yanavyoathiri swala la elimu. Na takwimu zinaonyesha kutokana na utafiti wa UNICEF inaonyesha kwamba watoto milioni 3.5 hawa ambao wanapaswa kuwa shuleni hawako shuleni. Kati ya hawa milioni 2 wako kwenye umri wa kuwa kwenye shule za msingi na milioni 1.5 ni wa umri wa kuwa sekondari. Sasa kuna sababu mbalimbali ambazo zinawafanya hawa watoto wasiwepo mashuleni, na sababu kubwa ambayo imezungumzwa asubuhi ya leo ni swala la umasikini. Wengine wanapelekwa kufanya kazi ili kwamba waweze kusaidia familia kupata vipato. Lakini changamoto hizi zimetokana pia na kwamba ziko sheria zinazowalinda watoto, lakini kumekuwa na ulegevu katika usimamizi wa hizi sheria. Maana kama hizi sheria zingekuwa zinasimamiwa ipasavyo, tusingeona watoto wananyimwa haki yao ya kimsingi na ya kikatiba ya kwenda shule waende wakafanya kazi. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba ni vizuri kwamba masuala ya usimamizi wa sheria ni vizuri yapewe mkazo ili kwamba kuhakikisha kwamba sheria zilizotungwa ambazo zinawalinda watoto na zinawapa haki na fursa ya kuenda kuwepo shuleni, basi zikisimamiwa vizuri watoto watapata nafasi ya kuwepo shuleni.
Mada za leo tulizungumzia elimu. Mwaka jana tulifanya utafiti kuhusu ubinafsishaji hasa wa migodi na mashamba ya tumbako na mazao mengine, na kuhusu uajiri wa watoto wadogo ambao kutokana na ajira hizo wanashindwa kwenda shule. Kwa hiyo mwaka jana tulikubaliana mikakati fulani fulani ya kuweza kuwahimiza au vijana watoto waende shule. Kwa hiyo leo tulikuwa tunapata mrejesho kutoka Mvomero, kutoka Tabora, Urambo, na kutoka Mara kuhusu kazi ambazo zimefanyika na matokeo yake. Na kwa kweli kama mlivyosikia matokeo yamekuwa ni mazuri. Serikali husika katika ngazi za vijiji na mitaa na wilaya wameweza kuchukua hatua mbalimbali kupitisha sheria ndogo ndogo ili kuhakikisha kwamba hii ajira haramu ya watoto wadogo katika migodi, katika mashamba ya tumbaku na katika mashamba ya mipunga inakoma. Vijana wanaweza kwenda shule, Wanaondolewa katika mazingira hatarishi, na hii inaendana na azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba kila kijana anaweza kwenda shule.
Lakini tokea mkutano ule ukaliwe, watu wakae kwenye mkutano, hali hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Pia vitongoji wanasaidiana na watendaji katika zoezi hilo. Na ukizingatia sisi kule kwetu tuko na mzee Mwandri, mzee wa sukuma ndani. Yeye mwenyewe anasimamia sana zoezi hilo. Anasema ukikuta wewe kamata, sukuma ndani. Kwa hiyo katika hiyo inasaidia sana kuzuia hilo tatizo la watoto kufanyishwa kazi katika mashamba ya tumbaku pamoja na biashara. Changamoto zipo. Changamoto unakuta kuna watoto wengine wanajilea wenyewe. Unakuta kuna nyumba mtoto yuko na ndugu yake, wazazi wamekimbia, mama amekimbia, baba amekimbia, ameacha familia peke yake. Kwa hiyo unakuta wale watoto wakitoka darasani ndio waende tena wakajitafutie mahitaji yao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.